Kisima cha maarifa, kisima cha hekima, kisima cha ufahamu katika Mungu. Mzee wa Upako Chief Mwantembe. Unahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu na walimwengu. Unahitaji hekima na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani. Unahitaji afya ya akili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili Antony Lusekelo, Chief Mwantembe, kupitia mitandao ya kijamii Instagram Mzee wa Upako _TZ, Facebook Mzee wa Upako TZ, YouTube Mzee wa Upako. Na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment live kila siku za Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mzee wa Upako anakuwa live kwenye mitandao hii ya kijamii akikuletea masomo mbalimbali yenye uungu yatakayobadilisha maisha yako kuelekea viwango vya juu zaidi. Fanya biashara, kulima, una taaluma, una kipawa, unataka kuishi kama mshindi, ungana na Mzee wa Upako kupitia mitandao ya kijamii kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi saa 5 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Usisahau kupata maarifa kutoka kwa Mzee wa Upako, shuhuda zinazojenga. Mzee wa Upako live kwenye mitandao ya kijamii.
Ninawasalimu wote kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pia ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi ya Injili, kazi ya kilimo, kazi ya viwanda, kazi ya biashara halali, kazi ya ulinzi wa nchi yetu iendelee. Leo tumeanza wiki nyingine kuelekea tarehe 28, yani Jumapili, na hizi zichukuliwe kama ndio salamu zangu za wiki hii. Nadhani itakuwa ni ya mwisho ya mwezi wa 5. Kama watu wakikueleza au ukiwaeleza salamu za Mzee wa Upako za mwisho wa mwezi huu wa 5, basi ndio hizi. Leo nitazungumzia nguvu ya mazungumzo, lizaa utashi, huleta amani. Amani ni tunda la mazungumzo. Kusamehana, kusamehe ni matokeo, matokeo yake ni amani. Kwenye kusameheana na kusamehe na kujisamehe, basi amani huwa inatokea. Kwa hiyo nitayasema hayo nikinukuu maisha ya baba zetu ya Biblia, kwa maana Biblia ni neno la Mungu aliye hai. Biblia ni macho, Biblia ni taa. Na Waswahili wanasema kuishi kwingi ni kuona mengi. Miongoni mwa sifa muhimu za Biblia ni kwamba ndio kitabu pekee duniani ambacho kimeishi miaka mingi, au ndio miongoni mwa vitabu vya kale zaidi. Kwa kusema hivi, sina maana nakandia vitabu vya dini zingine, naizungumzia Biblia. Sina maana kitabu cha dini nyingine basi chenyewe kina mapungufu, sio kama Biblia. Mambo ya Mungu huwa tushindanishi. Huwezi kushindanisha mambo ya Mungu. Mambo ya Mungu ni mambo nyeti sana, yanastahili heshima kubwa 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 kabisa. Ninachosema, Biblia ndio miongoni mwa vitabu vya kale sana na kimesomwa na watu wengi duniani sana, mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali. Wabarikiwe waandishi wa Biblia, watunzaji wa haya maandiko, Mungu awabariki.
Ndio maana wakati mwingine kuwapuuza Wakatoliki mia kwa mia huwa tunafanya makosa. Kanisa Katoliki lina mchango sana ya kuupa Ukristo heshima duniani. Kwa sababu ni kanisa linaongozwa na binadamu, mapungufu hayakosekani. Lakini kanisa Katoliki na libarikiwe. Wakatoliki wamefanya kazi kubwa sana kuulinda Ukristo. Niseme Mungu amewatumia sana Wakatoliki na Waprotestanti kuulinda Ukristo, kuhakikisha Ukristo unabaki kuwa hai, unabaki kuwa na afya duniani. Kanisa Katoliki na Waprotestanti wote kwa ujumla wao wabarikiwe sana. Makanisa haya kama ya kwetu ya Pentekoste ni makanisa ya hivi karibuni yameanzia Amerika. Hayana mchango mkubwa sana, yana mchango lakini si mkubwa sana katika kuufanya Ukristo uwe hivi ulivyo leo. Lakini Wakatoliki, Waprotestanti wana mchango mkubwa sana, pamoja na wazee wa Kiyahudi wa Yerusalemu. Wale wahubiri wachanga wanaweza kumzodoa, oh, mzee wapako huyu, anajipendekeza, mzee wapako huyu. Wewe ni mchanga, hujui chochote. Hujui chochote. Soma historia ya kanisa, ndio utajua Katoliki imefanya kazi gani kwa Ukristo. Ndio utajua Protestanti wana mchango kiasi gani kufanya Ukristo uwe hivi ulivyo leo. Ndio maana mnasali Jumapili, huu ni utashi wa Katoliki. Mambo mengi tunatenda. Ndio maana leo mnavaa kola za kichungaji, ni watu wachungaji wa Pentecost. Wote ni Ukatoliki, ni Uprotestanti. Ndio maana baadhi ya makanisa yenye msimamo kama TAG na Wasabato hawavai kola mpaka leo. Na nadhani mtu ambaye alianzisha Tanzania kuvaa kola alikuwa ni Moses Kulola. Kola za kiaskofu. Mzee Kulola ndio alianzisha kuvaa kola. Wapentekoste walikuwa hawavai kola. Wasemsa huwa hawavai kola za mavazi ya kiaskofu. Wao wanapiga suti na tai, vazi la mzungu la Kimarekani. Lakini tumevaa mavazi ya kiaskofu. Zamani miaka ya 80, 80, 70, mchungaji wa Pentekoste anavaa kola na msalaba, ilikuwa haiwezekani. Utatengwa wewe. Lakini taratibu watu wameanza kufunguka, wameanza kujua umuhimu wa kuwa na vazi rasmi. Ikiwa na paro wanatoa wapi? Wanatoa Katoliki. Kwa hiyo mimi kwa kuusoma Ukristo, hautataja Ukristo bila kutaja Ukatoliki. Hii Biblia ambayo ndio mnaihubiri, mnaisema, aliyeitunza ni Mkatoliki na Mprotestanti, sio Mpentekoste. Kwa hiyo nasema kanisa Katoliki, mimi si Mkatoliki na sitakuja kuwa Mkatoliki. Lakini penye ukweli tunasema ukweli. Na ndio mimi naambiaga watu Ukristo huu ni moja tu. Tofauti yake ni mapishi tu, kama mchele tu au kama ugali. Mwingine anapika uji wa pilipili, mwingine sukari, mwingine sukari nguru, lakini ni ungu, ni mwingine ugali, lakini yale ni mahindi tu. Ndivyo ulivyo Ukristo. Mengine yote yanakuwa ni ubinadamu wetu. Sasa ni binadamu, lazima tuwe na utaratibu. Maandiko yanasema kanisa ni nguzo ya Mungu aliye hai, watu lazima waishi kwa utaratibu. Kwa hiyo leo nizungumzie mambo mawili. La kwanza kuhusu mambo ya amani. Amani ni kitu muhimu sana kuanzia kwa mtu, wewe mtu binafsi, au kuwa na amani. Na amani ni kitu cha ajabu sana. Miongoni mwa ahadi za Yesu ya vitu atakavyotuachia vikubwa, alisema nawaachia, nikiondoka siwaachi yatima, nawaachia msaidizi, nitampeleka msaidizi kwenu ambaye ni Roho Mtakatifu.
Kisima cha maarifa, kisima cha hekima, kisima cha ufahamu katika Mungu. Mzee wa upako Chief Mwantembe. Unahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu na walimwengu. Unahitaji hekima na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani. Unahitaji afya ya akili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili Antony Lusekelo, Chief Mwantembe, kupitia mitandao ya kijamii Instagram Mzee wa Upako _TZ, Facebook Mzee wa Upako TZ, YouTube Mzee wa Upako. Na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment live kila siku za Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mzee wa Upako anakuwa live kwenye mitandao hii ya kijamii akikuletea masomo mbalimbali yenye uungu yatakayobadilisha maisha yako kuelekea viwango vya juu zaidi. Fanya biashara, mkulima, una taaluma, una kipawa, unataka kuishi kama mshindi, ungana na Mzee wa Upako kupitia mitandao ya kijamii kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi saa 5 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Usisahau kupata maarifa kutoka kwa Mzee wa Upako, shuhuda zinazojenga. Mzee wa Upako live kwenye mitandao ya kijamii.
Lakini la mwisho akasema, amani yangu ninawaachia, nitoavyo mimi, hiyo amani si kama ulimwengu unavyotoa. Walimwengu wanapata amani wakiwa na hela benki, wakiwa na cheo, wakiwa na mashamba, wakiwa na mke anakusikiliza, mume anasikiliza mke wake. Basi walimwengu hivyo ndivyo wanakuwa na amani. Lakini amani ambayo Yesu anatupa inavuka hapo. Ni amani inayojitegemea. Haitegemei nje kunasema nini, haitegemei mazingira yanasema nini. Hata kama mazingira yamechafuka, yako vuruvu, mtu wa Yesu bado atakuwa na amani moyoni. Ndio maana lilikuwa ni neno la Yesu kila wakati baada ya kufufuka kuambia wanafunzi wake, senashara, amani iwe kwenu, amani iwe kwenu. Lakini pia lilikuwa neno la muhimu sana la Paulo. Mtume Paulo, mkuu wa ujenzi wenye hekima, alikuwa kila akimaliza maandishi yake anamaliza kusema, amani ipitayo akili zote itawale mioyo yenu. Ilikuwa ndio saini ya mwisho ya Paulo mtume, amani, amani. Sasa amani, Yesu anasema kwa ngazi hiyo, ukigombana na mwenzako ili upate amani, uende uzungumze. Mazungumzo ndio njia pekee au miongoni mwa njia muhimu, sio pekee, ambayo mara nyingi watu wakizungumza hupataga amani. Ikitokea jambo la kutokea, anasema njoo tuzungumze, au nendeni mkazungumze. Mtu yoyote anayehitaji mazungumzo, anayesema ni ishara kwa mtu huyu anahitaji amani. Mazungumzo huleta matengenezo, hutengeneza mahali palipoharibika. Kama mahusiano yameharibika kazini, kwenye familia, kwenye taasisi za kidini, ofisini, popote pale. Wakulima na wafugaji wanapogombana, njia pekee si mapanga, ni mazungumzo. Nimesikia sasa hivi Putin na Wakrimea wameamua kuzungumza. Wamekubali kwamba amani haitapatikana kwa mtutu wa bunduki. Mtauana na kuchinjana na kumalizana. Lakini njia pekee rahisi na yenye neema na yenye Mungu ni mazungumzo. Mazungumzo. Biblia inasema kitabu cha Samueli mlango wa 2, taifa lile baada ya kifo cha kiongozi wao Sauli, Baada ya Sauli kufa, yalibaki majeshi machache ambayo bado yanamtii Sauli. Lakini robo tatu ya nchi tayari wamemtawaza Daudi kule Hebron. Ingekuwa leo tukasema wamemwapisha Daudi kwa kiongozi wa nchi. Na kuna kapande kadogo ka nchi bado kanakaliwa na majeshi ya Sauli. Kwa maana ufalme watu wanaridhishana. Kwa ilibidi baada ya Sauli kufa, ilitakiwa mmoja wa watoto wake awe mfalme. Lakini bahati mbaya Daudi alikufa na mtoto wake Jonathan alikufa. Kwa hiyo nchi ikawa haina kiongozi, kuna ombwe la uongozi. Kwa wazee wa Hebron, kwa sababu wanajua historia ya Daudi, Daudi alishatabiriwa na watu wazito kama Samueli kwamba ndio kiongozi ajaye. Yeye ndio ataongoza taifa hili, na uongozi wa awamu ya pili wa nchi hii utatokana na Daudi. Sababu awamu ya kwanza kiongozi wao awamu ya kwanza alikuwa Sauli. Awamu ya pili unabii unasema atakuwa Daudi. Na ufalme utahama toka kwa kabila la Benjamin utahamia kabila la Yuda. Nazungumzia amani na mazungumzo, twende pamoja. Sasa nasema kipande hiki ambacho akubaliani na uongozi mpya wa Daudi ambaye anamiliki nchi kwa 70% kilikuwa kinaongozwa na mfalme mtoto wa Sauli mdogo, lakini hana nguvu, maana hana jeshi kubwa. Na mkuu wa majeshi wa Sauli Abineri hakufa vitani, alipona. Abineri alipona vitani. Wakaendelea kukaa kama tawala mbili tofauti, lakini baadaye hekima ikamjia Abineri kwamba lazima tuunganishe nchi. Hatuwezi kuigawa nchi katika misingi ya kikabila wakati wazi unaona wingu la ufalme limehamia kwa Daudi. Maana ufalme huo unahama. Ufalme huo unahama. Kwa lugha zenu nyota, nyota ya uongozi, nyota ya ufalme inaweza kuhama ikahamia kwa mtu mwingine. Wewe hata ukipambana kivipi, nyota ikihama imehama. Wale malaika wanakuwa wamekuacha.
Kisima cha maarifa, kisima cha hekima, kisima cha ufahamu katika Mungu. Mzee wa upako Chief Mwantembe. Unahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu na walimwengu. Unahitaji hekima na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani. Unahitaji afya ya akili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili Antony Lusekelo, Chief Mwantembe, kupitia mitandao ya kijamii Instagram Mzee wa Upako _TZ, Facebook Mzee wa Upako TZ, YouTube Mzee wa Upako. Na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment live kila siku za Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mzee wa Upako anakuwa live kwenye mitandao hii ya kijamii akikuletea masomo mbalimbali yenye uungu yatakayobadilisha maisha yako kuelekea viwango vya juu zaidi. Fanya biashara, mkulima, una taaluma, una kipawa, unataka kuishi kama mshindi, ungana na Mzee wa Upako kupitia mitandao ya kijamii kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi saa 5 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Usisahau kupata maarifa kutoka kwa Mzee wa Upako, shuhuda zinazojenga. Mzee wa Upako live kwenye mitandao ya kijamii.
Hata upambanaje, mtu ukiwa ni wakati wake, nyota yake inang'aa, hata upambane vipi, utashindwa tu. Sasa Abineri hekima ikamjia, akamwambia Daudi, naomba tuzungumze. Tuzungumze ili kuileta nchi pamoja. Mfalme Daudi alikubali mazungumzo, lakini kwa masharti. Kwa Daudi alikuwa ameoa baadhi, alikuwa ni sehemu ya familia ya kifalme. Kwa hiyo akataka wake zake wale ambao walikuwa ni watoto wa mfalme Sauli, Abineri kwanza arudishe familia yake. Niletee familia yangu kwanza, afu ndio tuzungumze. Kwa hiyo Abineri alikubali, akachukua ile familia Hivyo hivyo ilitokea vurugu, na yule binti alikuwa tayari ameshaolewa, akaenda kunyang'anya yule binti kwa yule mume wake, akamrudishia Daudi mke wake. Kwa hiyo wakakaa kuzungumza. Abineri akakubali, japo mimi ni mkuu wa majeshi, lakini mimi na askari wangu tutakuwa sehemu ya jeshi lako, na mimi nitakuwa tu mmoja wa wapiganaji. Maana sasa mkuu wa majeshi wakati huo Daudi alikuwa anaitwa Yoabu. Yoabu. Kwa hiyo wakafanya mazungumzo, wakala na chakula cha jioni, na amani ikatokea. Na Daudi akaita, huu ni wakati wa amani wa taifa letu. Kitabu cha Samueli wa pili utakutana na habari hii. Kwa hiyo mazungumzo. Baadaye Abineri aliuawa na mkuu wa majeshi. Mkuu wa majeshi Yoabu aliposikia Abineri amekuja kutaka amani na uongozi mpya wa Daudi, na Yoabu alikuwa na kisasi moyoni na Abineri aliua vijana wake wengi wa ndugu zake vitani, kina Hamas. Akauliza askari wake, wasaidizi wake, wamekutana na mfalme? Ndio. Akasema hamna, huyu ni mjanja, hajaja kutaka amani, amekuja kupeleleza, kufanya kazi ya upelelezi, kujua tuna nguvu kiasi gani za kijeshi. Nendeni mkamwite, mwambie mimi askari mwenzake nimekuja, nataka tuzungumze. Wababe wawili hawa wa kivita. Abineri akajua ni wakati wa amani, akageuza gari yake, farasi wake, akarudi. Wakakutana njiani hivi njia panda. Abineri akashuka kwenye gari yake la farasi, akamfuata mwenzake, mkuu mwenzake wa majeshi, wakapeana mikono. Yoabu akatoa kisu kwa siri, akamdandika mwenzake kisu kwenye moyo. Unajua mtu akikuvizia ni kitu hatari. Kwa hiyo Yoabu, Abineri alikufa. Taarifa za kuuawa kwa Abineri zilimfikia mfalme Daudi. Kwa hiyo Abineri amekufa jioni hii, ameuawa na kiongozi wako wa kijeshi Yoabu. Daudi ilimsikitisha sana, akaenda kuangalia mwili wa marehemu Abineri, mwili wa marehemu. Akamuuliza swali mkuu wa majeshi, ile maiti, akauliza swali, Abineri shujaa, umekufaje kifo kama mpumbavu? Askari ulioongoza vita kwa miaka zaidi ya 20, afu unauawa kipumbavu. Lakini mwisho akamgeuzia tuhuma mkuu wake wa majeshi Yoabu, akamwambia Yoabu, umefanya kosa kubwa sana kufanya mauaji wakati wa amani, wakati wa amani. Nafuu ungeua wakati wote, nchi kwa vitani ungeua, lakini wakati wa amani unafanya mauaji. Damu ya Abineri iwe juu yako na juu ya watoto wako. Ardhi ya Israeli haina hatia juu ya damu ya Abineri aliyouawa wakati wa amani. Tunarudi pale pale, mazungumzo au amani ni tunda la mazungumzo. Amani ni tunda la mazungumzo. Vyovyote inavyokuwa, zungumzeni. Ukiona mtu hataki mazungumzo, jua huyu ni mtu wa shari, ni mtu wa shari. Vyovyote inavyokuwa, zungumzeni. Haya, huo ndio ujumbe wa Mzee wa Upako wa mwisho wa mwezi huu wa 5. Tukianzia tarehe 23 mpaka tarehe, kama nitasema hapa katikati, lakini leo ujumbe wa mwisho wa mwezi wa Mzee wa Upako ni huu: amani ni tunda la mazungumzo. Biblia inasema amani ni tunda la mazungumzo. Lakini Yesu mwalimu, mfalume, simba wa kabila la Yuda, akiunguruma wagonjwa wanapona. Akiunguruma wanataaluma wanaozoea bila kazi wanapata kazi. Milango ya ajira inafunguliwa. Sasa hivi nikiwa hapa nimepata message hapa, binti yangu moja Anafanya kazi ya takwimu wilaya ya Moba mpakani mwa Tanzania na Zambia. Mkataba wake anafanya kazi ya mkataba miaka miwili miwili. Miaka miwili miwili. Mkataba wake ulikwisha. Ananiambia jana. Kingine baba yangu sikuwa nafahamu kwamba unanikumbuka, maana amekaa huko Moba miaka mingi, huko Tunduma na Konde. Nilishangaa sana upendo wako kwetu baba ni mkubwa. Unafahamu watoto wako wote. Na mimi sitarudi nyuma baba, ubarikiwe. Na mimi unabii wangu umetimia. Leo nakwenda kumiliki. Amina. Jana. Lakini pia akani brief. Anasema nilikuja kuangalia shamba langu kwa hiyo akasema Anasema shalom baba, shalom baba, ibada ya leo imenibariki sana sana. Nilipata mkataba wa miaka miwili Zambia na mwaka wa pili unaisha mwezi huu rasmi. Lakini nimemuona Mungu kwa kiwango cha juu. Yaani jana alimuona Mungu. Sasa leo ananiambia hivi hapa kwa voice. Umeona? Anasema baba, mkataba ule nimeongezewa mkataba tena wa kazi. Umeelewa? Kwa hiyo Yesu Simba yule akiunguruma, milango ya ajira inafunguliwa. Imekuwa hivyo kwetu mwaka 88 nikiombea watu tukio 89, 90, 92 nikiwa hapa Kibangu. Simba huyu wa Yuda, Yesu mwanafalsafa mkubwa, mwokozi wa ulimwengu, aliyekufa miaka 2000 iliyopita na kufufuka, anaishi hai hata leo kuumeni kwa Mungu Baba. Ili simba likiunguruma, milango ya ajira hufunguliwa. Vipofu wanaona, wachawi na nguvu za kichawi zinatoroka na kuteketea, vifungo vyote vya giza vinayeyuka. Akasema huyu Yesu, mtu akikukosa, mkakosana na mwenzako hivi, mmekosana na mwenzako, anasema Yesu, mtafute. Injili ya Mathayo, mtafute kwa ajili ya mazungumzo. Akikataa, waambie wazee wa kanisa, yani waambie watu wengine kwamba bwana, tumekosana, lakini nimetaka tupatane, mwenzangu amekataa. Waambie wazee wenye heshima katika jamii yenu, kama kanisani, popote, wazee wenye heshima ambao wenyewe wanajiheshimu na jamii inawaheshimu. Akikataa kuwasikiliza wazee, Yesu anasema usiache, maana undugu ni jambo zuri. Usikubali undugu wenu ufe kirahisi kwa sababu za kisiasa, za kibiashara, wakulima na wafugaji. Msikubali undugu wenu ufe kirahisi. Mkulima anamhitaji mfugaji na mfugaji anamhitaji mkulima,
Kisima cha maarifa, kisima cha hekima, kisima cha ufahamu katika Mungu. Mzee wa upako Chief Mwantembe. Unahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu na walimwengu. Unahitaji hekima na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani. Unahitaji afya ya akili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili Antony Lusekelo, Chief Mwantembe, kupitia mitandao ya kijamii Instagram Mzee wa Upako _TZ, Facebook Mzee wa Upako TZ, YouTube Mzee wa Upako. Na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment live kila siku za Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mzee wa Upako anakuwa live kwenye mitandao hii ya kijamii akikuletea masomo mbalimbali yenye uungu yatakayobadilisha maisha yako kuelekea viwango vya juu zaidi. Fanya biashara, mkulima, una taaluma, una kipawa, unataka kuishi kama mshindi, ungana na Mzee wa Upako kupitia mitandao ya kijamii kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi saa 5 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Usisahau kupata maarifa kutoka kwa Mzee wa Upako, shuhuda zinazojenga. Mzee wa Upako live kwenye mitandao ya kijamii.
kwa sababu unajua nyama bwana, pata nyama pale ya ng'ombe, supu asubuhi, maziwa, Kunapotokea uhasama katikati ya wakulima wowote ule, wakae wazungumze ili kuimarisha undugu wao. Penye undugu ndio kuna Mungu, na kwenye Mungu ndio kuna maendeleo, naam hata milele. Lakini pia usikubali kupoteza undugu na watu kwa sababu zingine zozote ile. Wakati wote kutaneni, zungumzeni, kwa maana mazungumzo huleta amani. Mkiendelea kukaa kama katika hali ya uadui, uadui unahama, wewe unahama, utahamia kwa watoto mpaka kwa wajukuu, utahamia mpaka kwa marafiki. Rafiki wewe, huyu bwana mtu mbaya huyu, huyu bwana. Lakini vizuri sana mkazungumza, mkaondoa tofauti zenu. Lakini pia msamaha, miongoni mwa vitu vinafanya familia zikae kwa amani, dunia ikae kwa amani, timu ya bendi, timu ya kwaya, wanakwaya wakae kwa amani, makanisa yakae kwa amani, mashirika mbalimbali yakae kwa amani. Miongoni mwa sababu ni neno msamaha. Msamaha na ubarikiwe. Japo nimekukaa hapa na kufundisha kwamba kusamehe ni hiari, bado nasisitiza tena kusamehe ni hiari, sio lazima, lakini ukitumia hiari hiyo kusamehe ni bora zaidi kuliko kutokusamehe. Na hilo nalisema kwa sababu sio ya huyu ambaye inatakiwa asamehe, ni hawa wanaokosea wenzao kwa kisingizio imeandikwa 7 mara 70. Anakosea samahani, samahani, samahani. Ukisema wewe simama msamaha, simama samahani, Waswahili hao. Sasa hivi unataka nini? Nataka nini? Nataka nini? Kusamehe ni hiari, bahati yako. Nitaka kusema mnani wewe? Kusamehe ni hiari. Usikosee watu, msiumize wenzako. Ukatumia msamaha wa Kristo Yesu, msamaha unaozungumzwa katika sala ya Bwana kama kichaka cha kufukia, kuficha udhaifu wako, mapungufu yako, ukatili wako. Maana unapoumiza wenzako ni ukatili. Sasa ukatili wako unatumia sala ya Bwana, Baba tusamehe kama tunavyosamehe tukosea, kama kichaka cha kufunika udhaifu wako na ukatili ulionao. Kwa kukosea wenzako unafitinisha familia, mtu na mke wake anakuwa kwa amani, unafitinisha. Kisa nini? Siniomba msamaha. Pumbavu sana wewe. Uzanzo umenishinda. Pumbavu sana wewe. Unachonganisha kwa biashara pale si Kariakoo pale wanagombana kwa biashara, wasalimiani kwa ajili yako. Wanakusuta, unasema nisamee. Na kesho ndio unachonganisha tena wengine. Wakianza kudadisi, ulianzaje kukosea? Kwa kukosea? Sio msamaha. Simesema ishi. Simesema ishi. Pumbavu sana wewe. Ogopa kuumiza wenzako. Ogopa kuvunja uhusiano wa rafiki na rafiki. Kuna vitu 7 ambavyo Mungu anavichukia. Anasema pamoja na roho ya uchonganishi na uongo, kuganganisha watu, fitna. Unafanya watu wakae wasipatane. Kuumiza wenzako iwe mwanzo na mwisho leo. Uumize watu hisia zao kwa bahati mbaya. Usilalue mioyo ya watu kwa makusudi. Iwe mwanzo na mwisho leo. Acha wenzako wafanye kazi kwa amani. Acha wenzako wafanye kazi kwa upendo, kwa ushirikiano mkubwa. Mwanga we. Wewe unafanya fitina kwa watu msamaha. Haya, lakini miongoni mwa sababu kufanya dunia ikae hivi ilivyo leo ni msamaha. Na kuomba sana mtu wa Mungu. Ukimwona mtu anaomba msamaha hapa mdomoni, achana naye. Lakini unamwona kwa mwenzako anaomba msamaha toka moyoni, naomba msamehe. Maana kuna kuomba msamaha nifunika kombe mwanadamu apite. Kuna kuomba msamaha ili yaishe. Lakini kuna mwingine unamwona kabisa anaomba msamaha toka moyoni.
Binadamu wameumbwa na mapungufu. Malezi yetu huchangia mapungufu yetu. Mazingira ambayo tumelelewa huchangia kuwa wadhaifu katika baadhi ya tabia, katika baadhi ya matendo. Hatukupenda kuwa wadhaifu, ndivyo tulivyoumbwa. Hatukupenda kuwa wadhaifu. Mazingira tuliyokulia yana mchango sisi kuwa wadhaifu kwa miongoni, kwa baadhi ya tabia tu wadhaifu. Mila zetu, tamaduni zetu, tulikotoka, tumetoka kabila la watu wakatili, ndio maana mnaona mimi mkatili. Tumetoka wengine katika kabila la watu ambao ni wambea sana. Sikupenda kuwa mbea, lakini nimekulia mazingira ya watu wanaopenda umbea na ushambenga, ndio maana nimekuwa mshambenga. Ndio maana nasutwa kila wakati na mtaa mzima. Naomba unisamehe, ni mazingira yamenifanya hivi nilivyo leo, na kuomba nipe nafasi nyingine, na pia uniombee, naweza kuwa chombo kizuri kesho. Kwa maana mtu anayeomba msamaha amejua udhaifu wake, amejua mapungufu yake. Na mtu anayejua mapungufu yake, uwezekano wa kuwa mtu bora kesho ni mkubwa. Mtu anayeomba msamaha maana yake amejua mapungufu yake, madhaifu yake, anajutia toka moyoni. Mtu huyu uwezekano wa kuwa mtu bora kesho ni mkubwa kuliko yule ambaye anaomba tu msamaha hapa mdomoni, funika kombe mwanadamu apite, huyu achana naye, huyu achana naye, jilinde na huyu. Lakini huyu awe ni mkeo, awe ni mpenzi wako, mchumba, mume wako mtarajiwa, mke wako mtarajiwa, mfanyabiashara mwenzako, mkulima mwenzako, akakufuata jioni moja, ukamwona kabisa na ukaguswa na hisia zake, anaomba msamaha na kushauri na kusihi, msamehe. Kusamehewa ni hitaji la kila mmoja. Kusamehewa ni hitaji la kila mmoja, maana sote tuna mapungufu kwa njia moja au nyingine. Iko siku na wewe utahitaji kusamehewa. Daraja la kusamehe na kusamehewa na kusameheana usilivunje, maana kesho utahitaji kupita hapo. Daraja la kusamehe na kusameheana usilivunje, maana kesho wewe utahitaji kupita hapo. Usilivunjaje? Kubali msamaha, kubali kumsamehe mwenzako. Siku nyingi zimepita, usikae na kinyongo moyoni. Mungu wa Biblia, Mungu wa Kristo hapendi. Please, samehe aliyokosea. Tafadhali msamehe mkeo, msamehe mume wako mtarajiwa, mke wako mtarajiwa. Msamehe baba, baba msamehe mtoto wako. Mama msamehe mtoto. Jirani msamehe jirani yako. Msamehe. Mwambie yamekwisha, tugange yajayo.
Kisima cha maarifa, kisima cha hekima, kisima cha ufahamu katika Mungu. Mzee wa upako Chief Mwantembe. Unahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu na walimwengu. Unahitaji hekima na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani. Unahitaji afya ya akili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili Antony Lusekelo, Chief Mwantembe, kupitia mitandao ya kijamii Instagram Mzee wa Upako _TZ, Facebook Mzee wa Upako TZ, YouTube Mzee wa Upako, na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment live kila siku za Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mzee wa Upako anakuwa live kwenye mitandao hii ya kijamii akikuletea masomo mbalimbali yenye uungu yatakayobadilisha maisha yako kuelekea viwango vya juu zaidi. Fanya biashara, mkulima, una taaluma, una kipawa, unataka kuishi kama mshindi, ungana na Mzee wa Upako kupitia mitandao ya kijamii kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi saa 5 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Usisahau kupata maarifa kutoka kwa Mzee wa Upako, shuhuda zinazojenga. Mzee wa Upako live kwenye mitandao ya kijamii.
Lakini mengine sasa, ili nisichafue hali ya hewa, nitayasema siku nyingine. Kwa leo Niishie hapo. Msamehe. Msamehe. Kusamehe huleta amani. Ulitukanwa sana, samehe. Walikubeza na sasa samehe. Samehe ili maisha yaendelee. Samehe ili utulivu uendelee. Usilipe kisasi. Kisasi ni cha Mungu. Kulipa kisasi ni kuingilia kazi ya Mungu. Mimi Antony Lusekelo, kuna watu wamewahi kunikosea. Miaka mitatu iliyopita ningesema wakati ule na mpaka leo, wachungaji wenzangu walivalia njuga, wanasema mimi nililewa, afu nikaenda kwa jirani nikafanya fujo. Kwa sababu mimi ni mtu maarufu na jina kubwa, Mzee wa Upako, na tena maarufu sana, lakini sio maarufu kama Yesu. Mimi ni maarufu huko wewe. Sio kama Yesu, sio kama Mungu, lakini mimi ni miongoni mwa wahubiri maarufu Tanzania. Wahubiri kwenye redio wengine nawajua na kwa majina, lakini siwataji. Wakaenda redioni wakasema yule sio mzee wa upako, si ni mzee wa pombe, si cha pombe dini. Yule ni cha pombe, yule cha pombe ameokotwa kwenye mitaro, anatukana majirani, kwisha. Si Ukristo. Hata ingelikuwa kweli, hukupaswa kushabikia anguko la mtu wa Mungu, hukupaswa. Hata kama ulikuwa unipendi. Ungekaa kimya kwa maslahi ya kanisa. Ungekaa kimya kwa maslahi ya utakatifu wa Mungu Baba. Ungezungumza hekima ya Daudi alipouawa Sauli, akawaambia Wayahudi wenzake, kifo cha Sauli cha aibu, ameuawa na Wafilisti, taifa la watu wasiotahiriwa. Israeli msitangaze. Hata kama Sauli alikuwa ameanguka, Mungu alikuwa hamtaki Sauli katika uongozi. Lakini Daudi aliheshimu mafuta ambayo Mungu alimpaka Daudi. Lakini kushtuka, wana bwana mdogo alikuwa anatumia redio moja ilikuwa kule Kurasini kule, kusema Freemason na pete za kuzimu, kwa sikushtuka. Lakini kama huwezi kuwa Antony Lusekelo hata kidogo. Na maaskofu wenzake wengine wakashabikia moja wapeleke Kinondoni. Hamkupaswa na msirudie tena. Onyesheni ukomavu wa uongozi. Anaopigwa askari moja, basi tulie pamoja. Kanisa, ukiacha majina madhehebu na usajili wa kule mambo ya ndani, kanisa ni mwili wa Kristo. Mwingine ni mkono, mwingine ni mguu. Itakuwa maajabu sana, mguu unaona mkono umekatwa, afu mguu unashangilia. Pua inaona sikio limeondolewa, afu pua inashangilia. Ni uzuzu, ni utaila, ni undondocha, ni utaila wa kiroho, ni uchanga wa kiroho, ni uwivu wa kibinadamu, ni ukuzimu, ni ushetani, ni ujinga uliopitiliza. Kule Tanga hapa kwa ndugu zangu Wadigo, wana shule au chuo au nyumba sober house, wanachukua vijana wale mateja wale, afu wale mateja wanawapa mafunzo kuondoa ile sumu ya dawa mwilini. Hasa ili wapime kama wamepona, wanaunda timu mbili, moja inaitwa Simba za wale mateja, moja ya Yanga, afu wanaweka siku ya mechi. Mpira unachezwa, kipimo chao, wakiona golikipa amefungwa afu anashangilia, wanajua huyu bado. Yaani wewe golikipa afu unafunga ta, ya huyu bado. Ndivyo walivyo wahubiri wengine. Unaposikia mhubiri mwenzako, askofu mwenzako yamemkuta yamkumkuta, nyamaza kimya. Kama huwezi kumsaidia kumwombea, basi nyamaza. Maana kuna mambo ya kusema, maana kuna wakati wa kusema na wakati wa kunyamaza. Kule Kitabu cha Ufunuo, Yohana anaagizwa haya yaandike, lakini haya usiandike. Ikiwa na maana kuna mambo ya kusema na kuna mambo mengine hupaswi kusema. Hivyo sisemi kwa mimi, nasema kwa mwendo wa kanisa la Mungu Tanzania. Wachungaji, maskofu, mitume, acheni uchanga wa kiroho. Mimi miezi mitatu imepita, kaja binti moja ananiambia kuna mchungaji mmoja amemtongoza. Kwa hiyo anataka nimpe ushauri afanyaje, ampeleke vyombo vya habari au nini. Ile binti nikamwambia, unaniambia mchungaji aliyekutongoza leo mkataa, mbona uniambii uliokubali? Uliokubali mbona uniambii? Maana wewe sio bikira, kuna wanaume wewe uliokubali. Ah, mchungaji nimeona kwa sababu ya yeye, nikamwambia toka. Toka ofisini kwangu.
Kisima cha maarifa, kisima cha hekima, kisima cha ufahamu katika Mungu. Mzee wa upako Chief Mwantembe. Unahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu na walimwengu. Unahitaji hekima na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani. Unahitaji afya ya akili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili Antony Lusekelo, Chief Mwantembe, kupitia mitandao ya kijamii Instagram Mzee wa Upako _TZ, Facebook Mzee wa Upako TZ, YouTube Mzee wa Upako. Na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment live kila siku za Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mzee wa Upako anakuwa live kwenye mitandao hii ya kijamii akikuletea masomo mbalimbali yenye uungu yatakayobadilisha maisha yako kuelekea viwango vya juu zaidi. Fanya biashara, mkulima, una taaluma, una kipawa, unataka kuishi kama mshindi, ungana na Mzee wa Upako kupitia mitandao ya kijamii kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi saa 5 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Usisahau kupata maarifa kutoka kwa Mzee wa Upako, shuhuda zinazojenga. Mzee wa Upako live kwenye mitandao ya kijamii.
Sifuniki dhambi. Najua kifo cha Sauli ni aibu kwa taifa la Israeli. Na Daudi akasema Sauli aliwajibika juu ya maisha yetu. Alipamba taifa hili kwa dhahabu. Amekufa Masia. Akamlia mpaka Jonathan. Akasema, rafiki yangu Jonathan, umeuawa, ulikuwa na upendo kama mwanamke. Sasa watu hawakuoji mzee wa upako kweli alikuwa mlevi? Anakunywa baa mzee wa upako? Anakwenda night club? Na mimi nikasema wakati ule ningejibu ingekuwa najitetea. Watu wasingenielewa, lakini sasa bahari imekuwa shwari. Siku ya tukio lile nilionewa, tena nilionewa sana. Na ndio maana wakati ule rais mstaafu marehemu Magufuli aliingilia kati na kunitetea sana tu. Na akanipigia simu kwamba unachafuliwa tu.
Kisima cha maarifa, kisima cha hekima, kisima cha ufahamu katika Mungu. Mzee wa Upako Chief Mwantembe. Unahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu na walimwengu. Unahitaji hekima na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani. Unahitaji afya ya akili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili Antony Lusekelo, Chief Mwantembe, kupitia mitandao ya kijamii Instagram Mzee wa Upako _TZ, Facebook Mzee wa Upako TZ, YouTube Mzee wa Upako. Na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment live kila siku za Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mzee wa Upako anakuwa live kwenye mitandao hii ya kijamii akikuletea masomo mbalimbali yenye uungu yatakayobadilisha maisha yako kuelekea viwango vya juu zaidi. Fanya biashara, mkulima, una taaluma, una kipawa, unataka kuishi kama mshindi, ungana na Mzee wa Upako kupitia mitandao ya kijamii kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi saa 5 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Usisahau kupata maarifa kutoka kwa Mzee wa Upako, shuhuda zinazojenga. Mzee wa Upako live kwenye mitandao ya kijamii.
Na ndio maana siku tatu baadaye akanialika Ikulu kwenda kuombea ufunguzi wa mradi ule wa Mtera wa kule wapi sijui, mradi wa umeme ule kwa Bwawa la Mwalimu Nyerere, na akanituruhusu mbele ya watu wake kwamba nafungua mradi huu, mradi una baraka kubwa hii, na Chifu Mzee wa Upako yupo leo Ikulu kushuhudia utiaji saini wa mradi huu wa bwawa la Nyerere. Lakini kina Yahe nyinyi mkafurahi, mkasahau na kauli mbiu inayosema watashindana lakini hawatashinda. Mkasahau kauli mbiu ya Mzee wa Upako inasema ataingia vitani sawa, na watu watashindana naye sana kihuduma kwa hali zote, lakini amesema huyu mtu mapema kwamba hawatashinda. Mungu aliniambia nikiwa za Kongo watashindana wewe, lakini hawatakushinda. Hawatakushinda kamwe. Hata nilipougua watu wakatoa nabii, Mzee Upako anaumwa, anafa mwezi wa 6, mchungaji mmoja ambaye sasa ni marehemu akampa nabii wa uongo na hela, tabiri tabiri tabiri, wakatabiri, wewe mchungaji kafa yeye, ni bado anaendelea kuhubiri Injili. Watashindana lakini hawatashinda. Watashindana lakini hawatashinda. Hali ukijua, ukikumbuka, anayenihesabia haki si wewe. Anayenihesabia usafi wa maisha ni Mungu aliye juu. Ni Biblia, sio wewe. Wala sio dhehebu lako. Ni Biblia. Maandiko yanasema hakuna silaha itafanikiwa juu yako, wala hakuna ulimi utakao kutuhumu kwa makosa yoyote ukashinda, maana mimi Mungu ndiye ninakuhesabia haki. Miriamu aliona uovu wa Musa. Musa amezini na mwanamke wa Kiafrika Spora. Musa alibaki salama, Miriamu hakufika Kanaani, alifia jangwani, tena kwa aibu, kwa ukoma. Hayo yote sasa hiyo ndio kanisa la Tanzania lilivyo. Watu wengine wangetamani hata baadhi ya makanisa yafutwe, yasajiliwe. Wanatamani wapeleke hoja serikalini, baadhi ya huduma zifutwe, zisajiliwe. Kuwepo kwa wingi wa makanisa Tanzania, wahubiri nimewasikia mimi mwenyewe wakisema, maaskofu wanasema usajili wa makanisa umekuwa ni holela holela. Hicho ni kichaka tu, lakini hasa wanaumizwa na wimbi kubwa la waumini wanaohama kwenye makanisa yao kwenda kwenye mahuduma ya maombezi. Ndio kinawaumiza. Kinawaumiza ile kasi ya vijana wa mitume na manabii. Ndio kinachowaumiza. Hasa wanajifichia pale usajili holela, ni kutafuta fedha. Utafikiri yeye mchungaji huyo huwa Jumapili kanisa yake haichukui sadaka. Kutafuta fedha tu. Afu anatoa mfano wa kijinga. Siku na yule Zumaradi wa Mwanza. Zumaradi wa Mwanza serikali ilikuta na jinai. Serikali ya kumzuia asiabudu ilikuta jinai. Mimi ni kwa shauri ya maaskofu, kama kuna jinai kwa mtume yeyote, mchungaji yeyote, nendeni kule kwa IGP kama Nasiro, toeni taarifa za uhalifu unaofanyika makanisani. Kama kuna jinai, nje hapo ni majungu tu, ni chuki binafsi, ni ile kasi. Mimi nimeona juzi mchungaji mmoja katika TV ana kanisa kubwa jengo, lakini waumini hawazidi 50. Unafikiri atamsemaje mchungaji ambaye watu wanajaa ambako wamefunga mahema kule, atasema nini? Na bado ana ubinadamu, hajakuwa kiroho huyu, bado ni mchanga huyu, ana wivu ule wa kibinadamu. Haya makanisa holela holela, usajili holela holela, uhuni uhuni, futa futa. Hii serikali inawahitaji wote, mada mavunje sheria. Serikali inawahitaji hata wapagani wanaoabudu makaburi, bora wavunje sheria. Huwezi kuishauri serikali ujinga unaosababishwa na wivu wako na kushindwa kwako kuwaleta watu kwa Yesu. Watu wamekukimbia kwa sababu injili yako wewe imegoshiwa, haiwagusi, wamekukimbia. Hasa unataka kutumia mbunge wa serikali, futeni holela, hawafuti. Serikali sio ujinga, inayahitaji makanisa yote. Tena serikali ingetamani kila mtaa kuwe na kanisa, maana mahali watu wanasali kuna uhakika wa amani, kuna uhakika wa usalama, kuna uhakika wa upendo.
Kama kuna jinai, serikali itajua tu kwamba wewe mnasali, nyie mna jinai, mnahubiri chuki, mnahubiri uhasama. Lakini serikali ingetamani kila nyumba iwe kanisa au iwe msikiti. Niseme kanisa, msikiti sijui. Kanisa. Mahali watu wanasali kuna hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu iongezeke katika nchi hii. Hofu ikiongezeka vibaka watapungua. Kwa bajeti ya serikali kwenye wizara ya mambo ya ndani ya kukamata vibaka panyarodi itapungua bajeti ya serikali. Makanisa ni ulinzi shirikishi. Manabii hawa wanachangia usalama wa nchi, utulivu wa nchi. Maana wanapeleka hofu ya Mungu katika mioyo ya watu. Labda kama kuna kitu kingine, hofu ya Mungu inajaa. Mtu mwenye hofu ya Mungu asemi uongo, haibi, hali rushwa, haui. Na kile kuna mauaji kati ya sababu atatoa ripoti, maana amehubiriwa kanisani utu wema. Kanisani kuhubiriwa kupenda Mungu, kutii serikali, amehubiriwa kanisani. Kwa hiyo wewe askofu unachochochea futenya makanisa, unajidanganya bure. Hubiri injili baba askofu. Kanisa liye watu, acha wivu. Mchungaji, hubiri injili. Kama una neno na vijana sema. Mfuate kama kweli mtu. Msete chokochoko hapa, sio haya makanisa. Mimi naomba Mungu wa mbinguni, baa zifungwe lakini makanisa yaongezeke. Naomba Mungu wa mbinguni magereza yafungwe lakini makanisa yaongezeke. Ukipita Sinza kila hatua mbili baa. Ningetamani wewe kila hatua mbili kanisa. Tuone mabinti wanajaa kwenye makanisa kila bora waabudu kwa amani, wasichukiane, wasibezane. Kama wanahubiri amani, utulivu na upendo, oh, wasonge mbele watumishi wa Mungu hao. Wasonge mbele. Hiyo nimemaliza hapo. Hiyo nimemaliza hapo. Mazungumzo huleta amani. Kusameheana huleta amani. Nasema mzee pako. Si kawaida hayo mengine sitaki kuyasema hayo. Unajua anasema tulimbaga zamani si wa yeye. Na baleke balonge swela swela. Na baleke balonge swela swela. Tuko ndani ya Yesu tuna raha tuna raha. Tuko ndani ya Yesu tuna raha tuna raha. Na wache waseme waseme waseme. Na wache waseme mwisho watarara. Hivyo tu.
Kisima cha maarifa, kisima cha hekima, kisima cha ufahamu katika Mungu. Mzee wa upako Chief Mwantembe. Unahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu na walimwengu. Unahitaji hekima na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani. Unahitaji afya ya akili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili Antony Lusekelo, Chief Mwantembe, kupitia mitandao ya kijamii Instagram Mzee wa Upako _TZ, Facebook Mzee wa Upako TZ, YouTube Mzee wa Upako. Na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment live kila siku za Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mzee wa Upako anakuwa live kwenye mitandao hii ya kijamii akikuletea masomo mbalimbali yenye uungu yatakayobadilisha maisha yako kuelekea viwango vya juu zaidi. Fanya biashara, mkulima, una taaluma, una kipawa, unataka kuishi kama mshindi, ungana na Mzee wa Upako kupitia mitandao ya kijamii kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi saa 5 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Usisahau kupata maarifa kutoka kwa Mzee wa Upako, shuhuda zinazojenga. Mzee wa Upako live kwenye mitandao ya kijamii.
Nasema la pili na ni muhimu sana, ningependa niseme. Na ni muhimu sana. Nataka nizungumzie kuhusu sadaka. Sadaka kwa mujibu wa kitabu cha Wakristo Biblia, sadaka. Sadaka ni kitu muhimu sana. Tunaendesha makanisa kwa sababu ya sadaka. Na ndio Mungu alivyosema katika Biblia. Ili makuhani wafanye kazi ya hekalu, alitoa maagizo watu watoe zaka.
Sehemu ya 10 ya kile unachopata peleka kanisani kwa ajili ya kazi ya Mungu. Toeni sadaka za hiari kwenye kapu lile la kanisa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Toeni malimbuko, mapato yako ya kwanza ya mwaka au ya chochote, toa limbuko. Kama kwenye kulima, kama ni mfugaji, ndama wa kwanza mpeleke kanisani. Kama unafuga kuku, yai la kwanza au kifanga cha kwanza ni limbuko, peleka kanisani. Nadhiri ndio ahadi, ziondoe, peleka kanisani. Ili kazi ya Mungu, anasema kitabu cha Hagai, kiwemo chakula nyumbani kwa Bwana. Ukitaka kujua ibada ni jambo muhimu, ni pale Mungu alipomwambia Musa, kazi hii isiyo holela, isiyo ya kila mtu kuifanya, kazi ya kuongoza ibada. Wawepo watu maalum, watokane na kabila la Walawi, watokane na familia ya Haruni. Walawi wote watakuwa ni wasaidizi wa makuhani, lakini makuhani watokane na uzao, wawe ni watoto wa mifupa ya Haruni. Lisiwe jambo holela, jambo la kila mtu. Liwepo kabila maalum ambalo limetengwa kwa ajili ya kazi maalum ya kuongoza Wayahudi kwenye mambo ya ibada. Lisiwe jambo la mtu kutaka tu yeye tu. Hapana. Atokane na familia ya Haruni. Na hawa ndio watakuwa mahususi, watu mahususi wa kukusanya sadaka ili kuendesha mambo ya ibada. Mkifanya hivyo nitabariki taifa lenu. Mkifanya hivyo nitakuwa mimi nafungua milango iliyofungwa ya kiuchumi. Nikifanya hivyo nitabariki kazi ya mikono yenu. Mkifanya hivyo nitakuwa mnapata fedha na mali, mtaona matokeo yake ya kimaendeleo. Mkifanya hivyo nitakuwa nabariki fedha zenu na kuona matokeo yake ya hizo fedha katika maendeleo, matokeo ya kimaendeleo. Msipofanya hivyo, hali yenu ya uchumi itadorora mwaka hadi mwaka. Mtapata fedha zitapotea bila kujiridhisha na hayo matumizi. Ulikuwa na fedha zimepotea, lakini uriziki ya matumizi yake, anasema kitabu cha Hagai. Kwa hiyo sadaka ni jambo nyeti, na ndio maana katika Biblia maneno matatu yameandikwa sana, nadhani Mungu na Yesu, lakini sadaka imeandikwa sana. Sadaka inakuwa jambo bora inapotolewa mahali sahihi na mtu sahihi. Hiyo ni la kuzingatia. Mahali sahihi. Sadaka huwa hatutoe tu kiholela, ni mahali alipochagua Bwana Mungu wako, mahali penye uwepo wa Mungu, mahali ambapo Mungu amekalisha jina lake. Na tatu, mpokeaji lazima awe na sifa. Anayepokea sadaka kwa niaba ya Mungu lazima awe na sifa. Sifa ya kwanza, atokane na kabila la Walawi, atokane na ukoo wa Haruni. Lakini mtoaji, ili apate kuwa mtoaji sahihi, lazima awe na sifa zifuatazo. Musa akatabainisha hizo sifa aliposema atoe kwa hiari, atoe kwa moyo wa kupenda, atoe kwa hekima. Kwanza, hiari, atoe kwa moyo wa kupenda Mungu na mambo ya Mungu. Tatu, atoe akiwa na moyo wa hekima. Kwa sadaka sio jambo holela. Sio kila mtoaji sadaka Mungu atamsikia. Kuna baadhi ya sadaka Mungu alizikataa. Alikataa sadaka ya Kaini, na sadaka za watu wengi alikataa. Hata sadaka ya Sauli Mungu alikataa, akijitapa Mungu kwamba fedha dhahabu ni za kwake. Nataka sadaka, nataka rehema, sitaki sadaka. Na kutii ni bora kuliko sadaka za kuteketezwa. Kwa sio tu sadaka, sadaka zenye ubora ambazo zimekidhi viwango. Ndio maana Mungu alinyumbulua sadaka akasema, usipeleke sadaka za iniki, usipeleke kinyonge nyumbani mwangu, usipeleke ng'ombe mwenye kilema, mwenye jicho moja, sijui aliyekateka sijui nini, usipeleke. Peleka sadaka ambayo wewe mwenyewe inakugusa. Ukitoa unahisi umepungukiwa. Manake ukiwa na shilingi 10,000 toa 5,000. Sio katika 10,000 unatoa 100. Mfano huo unaupata ule wa Yesu kwa yule mjane aliyetoa senti 10, wengine wakatoa maelfu. Yesu anasema huyu mama japo ametoa chache, lakini sadaka imekubaliwa. Maana hao wengine wametoa nyingi katika vingi, huyu katoa kichache katika vidogo alivyo navyo. Katoa senti 2 tu ikabarikiwa, yale maelfu Mungu akuyatazama. Haya walitoa vilivyowazidi. Huyu mama alitoa sadaka yake ya mwisho senti 2. Pamoja sana mtazamaji wangu wa Instagram, si Facebook, YouTube na Channel 10, na unanisikiza kule redioni City FM 91.7. Wakati wote baada ya Adam kuanguka, Mungu alinyamaza kimya. Lakini sadaka inasema baada ya Abel kutoa sadaka, Mungu alishuka kuzungumza. Sasa kutokana na unyeti wa sadaka, nataka leo nitoe maagizo na maelekezo kwa watoaji wa sadaka na mnaopokea sadaka kwa madhehebu yote ya Kikristo. Natoa maelekezo na angalizo na maonyo. Watu wote mnaopokea sadaka makanisani, wote natoa maonyo, maangalizo. Leo tarehe 25 mwezi wa 5, tarehe 22. Unaambia mzee pako unatoa kama nani? Wewe hujui mimi nani? Au nitaka tuombee hapa. Hujui mimi nani? Hujui? Hujui mimi nani? Hujui? Basi kama hujui utajua kesho jioni. Ndio utajua. Kwa waumini naombeni tuende sadaka sawa sawa na mliokubaliana na makanisa yenu. Toa sadaka kwa uaminifu. Usiende kanisani mikono mitupu, Mungu alikataa. Ili ibada yako ipate kukubalika, ipate sifa za kutembelewa na Mungu Baba, usiende kwenye ibada mikono mitupu.
Kisima cha maarifa, kisima cha hekima, kisima cha ufahamu katika Mungu. Mzee wa upako Chief Mwantembe. Unahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu na walimwengu. Unahitaji hekima na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani. Unahitaji afya ya akili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili Antony Lusekelo, Chief Mwantembe, kupitia mitandao ya kijamii Instagram Mzee wa Upako _TZ, Facebook Mzee wa Upako TZ, YouTube Mzee wa Upako. Na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment live kila siku za Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mzee wa Upako anakuwa live kwenye mitandao hii ya kijamii akikuletea masomo mbalimbali yenye uungu yatakayobadilisha maisha yako kuelekea viwango vya juu zaidi. Fanya biashara, mkulima, una taaluma, una kipawa, unataka kuishi kama mshindi, ungana na Mzee wa Upako kupitia mitandao ya kijamii kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi saa 5 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Usisahau kupata maarifa kutoka kwa Mzee wa Upako, shuhuda zinazojenga. Mzee wa Upako live kwenye mitandao ya kijamii.
Hakikisha unakwenda na sadaka, na sadaka yako inenee, izungumzie. Maana sadaka huwa inasema. Ndio maana sadaka, hela huwa inabadilika. Hapa inaitwa sadaka, haiiti hela tena, haitwi ng'ombe tena, inaitwa sadaka. Usiseme nikatoa hela zangu kanisani. Kanisani huwa hatupeleki hela, tunapeleka sadaka. Peleka nguo kanisani, haupeleki nguo, unapeleka sadaka. Peleka nguo kama sadaka, mpeleka ng'ombe kama sadaka, ni sadaka. Usiende kanisani, inspekta wa jeshi la polisi mikono mitupu, kanali, luteni wa jeshi Usiende kanisani mikono mitupu. Nesi, daktari wa Muhimbili, Bugando, usiende mikono mitupu kanisani kwenu, ili ubarikiwe, ili upate maana ya ibada. Dereva bodaboda, kulima wa kahawa, na ile sadaka izungumzie, inenee. Hata askofu usiende kanisani mikono mitupu, hata baba mchungaji. Maana maandiko yanasema mtahubiri wengine, mimi nitakuwa mtu wa kukataliwa. Hakuna binadamu yoyote anakuwa hana sifa kutoa sadaka. Hata ukiwa askofu, ukiwa mtume, nabii, usiyahubiri mambo ambayo wewe mwenyewe huyaishi. Wewe wa kwanza uwe kielelezo wa kutoa zaka na dhabihu. Mtume, nabii, uwe na mahali sadaka inateketea. Kila mtu ana wajibu wa kuteketeza sehemu ya mapato yake kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kutoa ni lazima kwa kila mtu, lazima. Ukitaka wewe mchungaji, mtume, nabii, askofu, uwe na waumini watoaji wa sadaka, anza wewe kuwa mtoaji. Maana hali ya kiongozi, Biblia inasema ndio hali ya watu wake, na roho huambukiza. Ukiwa na roho ya uchoyo, ya ubaili, hutoi sadaka, utavuna. Utakuwa na waumini wa aina hiyo hiyo, na hata ukiwaombea waumini wako wabarikiwe, wakati wewe sio mtoaji, kama watabarikiwa. Watakuja na hela huko walikotoka, watafilisikia kanisani kwako. Mimi nimeona wachungaji wenzangu wengi wanapataga waumini wenye hela, wametoka kwenye mabenki, mashirika gani, wakifika kanisani kwake wanafilisika. Pengine tu unanisikia mchona, unanisikiza, ndio nakupa siri. Siri ya kwamba mnakuwa na watu wenye hela baadaye wanafilisika kwenye mikono yako, ni wewe na roho chafu. Na roho chafu. Mimi yani unakuwa mnyonya damu. Kwa maana nzima si mtoaji wa sadaka. Hakikisha baba askofu, baba mchungaji, nabii na mtume, unaliishi somo la utoaji kinagaubaga, ili maombi yako ya kuombea Wakristo wako wabarikiwe yapate kusikilizwa. Sasa kwa ombi nadhani nimemaliza. Mkienda kanisani mwende na sadaka. Na kuanzia leo, kwa sababu sisi wachungaji, mitume, maaskofu na manabii tumefanya huduma za makanisa ni dili. Usione hivi watu wanapapalika kuwa wachungaji, kuwa mitume, kuwa maaskofu kwamba wana wito. Wamefanya kanisa ni sehemu ya ajira, ni sehemu ya uchumi, sehemu ya kuchuma na kwenda kujenga manyumba, kununua mashamba, kujimilikisha utajiri mwingi tu. Ili wakomeshe sadaka yako ukiletea mzee wa upako, hakikisha unainenea. Mwambie, chukua magonjwa sadaka, ondoka na magonjwa yangu. Wewe sadaka, ondoka na uvimbe wangu tumboni. Wewe sadaka, ondoka na upofu wangu. Wewe sadaka, ondoka na utasa wangu. Nimeambiwa tumboni na mauvimbe, sadaka ondoka na mauvimbe wangu. Ondoka na zeki zangu na umaskini wangu. Ile sadaka yako igeuze kuwa sumu, iondoke na sumu zote ambazo ziko katika maisha yako. Afu njoo nikabidhi mzee wa upako. Mimi mzee wa upako nikaigeuza sadaka hii kuwa dili, hii fedha kuwa dili, maana yake nitabeba hayo magonjwa. Kama ametoa milioni 1, hapa tayari na pajero hapa. Ametoa milioni 50. Hapo tayari hapa na kiwanja kule kwetu Makareli. Ametoa milioni 20. Hapa nimepata hela kumlea mke wangu suti. Nimepata hela ya school fees ya watoto wangu. Unakula sumu hiyo za watu, na watoto wako unavalisha sumu, ukoo wako unalisha sumu. Kwa maana umegeuza kazi ya Mungu kuwa dili, kuwa ni kuchumia tumbo. Ninawaonya Wahubiri wote wa makanisa yote, wa huduma zote, toeni moyo kwenye fedha, sadaka za watu kama kitega uchumi. Usigeuze kanisa, huduma ya Mungu kuwa kitega uchumi. Mwiko, mwiko, mwiko. Na ningewaomba waumini wote sadaka zenu, maana ukipokea sadaka, mzee wa upako, nikapokea sadaka ya mtu alafu nikaitumia kwa utaratibu wa Biblia, maana yake aliyeagiza watoto sadaka ameiona sadaka, ndio atabeba haya magonjwa, atabeba hii mikosi, atabeba hizi laana pale msalabani, na atamkabidhi muhusika anaitwa shetani. Lakini nikachukua sadaka hii nikaona ni dili, sasa mambo yameninyokea, sasa nakwenda kununua Land Cruiser, sasa nakwenda kununua trekta la kilimo. Umebeba ile magonjwa, nabii na mtume, mchungaji na askofu. Sadaka ni uhai, ni maisha ya watu, na hasa ukizingatia watu hawa wanatoa sadaka si kwamba walikuwa nazo. Waumini wetu wengi ni maskini, ni maskini, wanahangaika kutwa kuchwa na bodaboda, ni wauza matunda Kariakoo, Mbalizi, Iyunga, Dodoma, lakini wamekuja ili wakutane na Mungu. Wangejua wao wanafanya kuwa dili kitega uchumi, wasingefanya hivyo.
Kisima cha maarifa, kisima cha hekima, kisima cha ufahamu katika Mungu. Mzee wa upako Chief Mwantembe. Unahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu na walimwengu. Unahitaji hekima na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani. Unahitaji afya ya akili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili Antony Lusekelo, Chief Mwantembe, kupitia mitandao ya kijamii Instagram Mzee wa Upako _TZ, Facebook Mzee wa Upako TZ, YouTube Mzee wa Upako. Na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment live kila siku za Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mzee wa Upako anakuwa live kwenye mitandao hii ya kijamii akikuletea masomo mbalimbali yenye uungu yatakayobadilisha maisha yako kuelekea viwango vya juu zaidi. Fanya biashara, kulima, una taaluma, una kipawa, unataka kuishi kama mshindi, ungana na Mzee wa Upako kupitia mitandao ya kijamii kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi saa 5 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Usisahau kupata maarifa kutoka kwa Mzee wa Upako, shuhuda zinazojenga. Mzee wa Upako live kwenye mitandao ya kijamii.
Waonee huruma, hawa ni maskini. Nisema wasitoe hilo, ambao zingatie, ni maskini. Fedha ya maskini ni laana. Wanatoa katika shida zao ili Mungu awatokee. Hakikisha moyo wako unahama kwenye sadaka za watu, fedha za watu. Moyo wako weka kwenye shida zao, tabu zao, magonjwa yao. Wana shida hawa, wagonjwa wengine hawana ndoa, wanawangiwa usiku hawa, hawana amani. Weka moyo huko. Pokea sadaka, kwa maana Mungu alisema. Sema moyoni, kama Mungu asingesema, nisingechukua sadaka za maskini hawa na kununulia gari na kujengea nyumba na kununulia suti. Mimi nakwambia kweli katika jina la Yesu, nenda rudi kasome kitabu cha Samueli wa kwanza, kilichowapata wana wa Eli, Hofni na Finehasi, walicheza na sadaka. Kuna vitu viwili ambavyo Mungu havitaki. Mungu hataki vitu viwili usiviguse. Hataki uguse utukufu wake, hataki ucheze na sadaka, hataki. Mungu alimsamehe Musa uzinzi wala kujali, lakini Musa alipojitukuza kwenye maji Meriba hakuiona Kanani. Hofni na Finehasi waliuawa kikatili na Wafilisti na baba yao Eli. Mimi ni Mnyakyusa. Wanyakyusa Sadaka wanasema likemo, ni kitu kitakatifu. Muache kabisa kuona huduma za maombezi na makanisa ni kitega uchumi, ni mahali pa kujipatia umaarufu, tuwe kama mzee wa upako. Acheni kabisa. Ndio wapeni mfano, ndio utajua hii kazi ni kazi nyeti. Nitafutie mhubiri mmoja tu Tanzania, askofu mmoja Tanzania ambaye amefanikiwa kuishi umri wa Mzee Mwinyi, Hassan Mwinyi, rais wa awamu ya pili. Hawa ni wahubiri wanaishi na Mungu. Katika wahubiri na wachungaji 100 waliokufa kifo cha kulala tu, hawajaugua, ni wachache. Wachungaji wengi tunakufa kwa magonjwa ya kutisha, kansa, pua imetoboka, sijui nini, ajali za ghafla, haupo duniani. Sadaka za maskini zinawatafuna. Sadaka za maskini vijana zitawatafuna. Hela za maskini zitawatafuna. Na mnawaambiaga toa, toa mpaka cha mwisho, toa, toa, wanatoa. Wewe una nimepata gari ile mpya, zitakutafuna. Zitakutafuna. Mimi ni mzee wa upako, ni chifu transformer, nimehubiri na miaka sasa inakaribia 40. Ninawaonya, wala siwashauri, ninawaonya tena ninawatahadharisha. Sadaka na fedha za watu maskini zitakutafuna wewe na mkeo na watoto wako. Sadaka ukizitumia kama dili kwamba kijiwe kimechanganya, watu wanajaa kijiwe kimechanganya, unawalisha watoto wako sumu. Fuatilia, ni wahubiri wachache sana wanafika miaka 80, 90, wachache sana. Na hata ukiwafuatilia wachache waliishi maisha ya unyofu na ya adili. Lakini 90% ya sisi wachungaji na maaskofu, mitume na manabii, na kufaga kihoro, ghafla tu mtu ameanguka, anaanza kuzoofika. Huwa hatufiki miaka 65 sisi. Hatufiki 70 sisi wachungaji na maaskofu. Ni wachache tu wamefika 80, yaani kwa ufupi hatufiki 90. Hatufiki umri wa Mzee Mwinyi sisi wachungaji na maaskofu, hatufiki. Na wakati sisi ndio ilikuwa tuishi sio chini ya miaka 100 kwa mujibu wa Biblia. Tuishi maisha ya Musa miaka 120. Sisi tumeahidiwa miaka 120. Sisi wachungaji, sisi maaskofu, sisi mitume na manabii. Lakini hatufiki. Tuna maabudu mengi ikiwemo kuona kazi ya Mungu ni dili, ni kitega uchumi, ni mahali pa kuhamishia mapato kwenda kwenye miradi yetu ya samaki, miradi sijui ya mashule. Laana ni sumu. Ninawaonya katika jina la Yesu. Ninawatahadharisha. Bebeni mzigo wa maskini kwa moyo wa dhati. Wapendeni watu hali zao za moyoni. Hesabu shida za watu, usihesabu hela za watu. Hesabu magonjwa wanayopitia, usihesabu wako wangapi ndani ya kanisa langu, ndani ya huduma yangu. Hesabu na wagonjwa wangapi ambao hawajapona leo. Usihesabu wangapi ambao wamehudhuria leo. Hesabu wangapi leo hawana ajira. Hesabu hao. Hesabu wangapi leo watakuja hapa watu kama walivyo. Hesabu hao. Utaona Mungu usiku wa manane anakutemshia ujumbe na mzigo juu ya watu hawa, na Mungu atatembea kama kesha la asubuhi. Ninawaonya, tumegundua, tumeng'amua, hamfanyi kazi ya Mungu hii kwa sababu ya kuwaleta watu katika ufalme wa Mungu. Ni mwiko kugeuza madhabahu kuwa kijiwe. Mwiko, laana. Tafuteni wazee wenu walioishi miaka kama Mzee Mwinyi. Tafuta. Tunazika wachungaji hivi, wanaumwa, wanakufa kiroho, wana visukari, maaskofu hawa wana visukari, wana magonjwa yasiyoponyeka. Na wanenya mjioji kwa mbona mimi naombea watu wanapona, mimi siponi. Unaleta msamiati wa Waswahili kwamba kilio cha jinyoi. Mimi chifu hapa nimeugua, nimekuugua mwaka 90, nimekuugua TB. Nilikataa mbele ya madaktari wa Mwananyamala. Wewe juzi unajua nilikuwa naumwa.
Nimepona kwenye usingizi. Sijaenda mimi, nilitoa fedha hapa. Nilipata mimi kibali na serikali. John Magufuli alinipigia simu kwamba chifu na kwamba kubali uende kutibiwa. Rais wa nchi. Nikamwambia hapana, mimi nakiwa kuhubiri injili. Niliponea mimi usingizini, sijanywa dawa yoyote. Yuko mjinga mmoja hapa, mwenyekiti wa serikali mtaa wa Kibango, anza alinipa majani. Wewe bwana, mimi nilipokea majani yako bwana Shego, heshima tu, sikunywa. Maisha msopako unasikia unaumwa sijui kisukari, haya majani yanapona. Nikawa sio kukataa, maana nitakia mema. Sasa unatangaza kule kwa wakurugenzi mzee limpaga dawa sikunywa, nilipokea kwa heshima nikayatupa. Mimi ndakukola majani ya mtu mzima sio bora nionaje mimi? Niliponea mimi kwenye usingizi. Afya mwili mpaka ya ziada.
Kisima cha maarifa, kisima cha hekima, kisima cha ufahamu katika Mungu. Mzee wa Upako Chief Mwantembe. Unahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu na walimwengu. Unahitaji hekima na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani. Unahitaji afya ya akili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili Antony Lusekelo, Chief Mwantembe, kupitia mitandao ya kijamii Instagram Mzee wa Upako _TZ, Facebook Mzee wa Upako TZ, YouTube Mzee wa Upako. Na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment live kila siku za Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mzee wa Upako anakuwa live kwenye mitandao hii ya kijamii akikuletea masomo mbalimbali yenye uungu yatakayobadilisha maisha yako kuelekea viwango vya juu zaidi. Fanya biashara, kulima, una taaluma, una kipawa, unataka kuishi kama mshindi, ungana na Mzee wa Upako kupitia mitandao ya kijamii kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi saa 5 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Usisahau kupata maarifa kutoka kwa Mzee wa Upako, shuhuda zinazojenga. Mzee wa Upako live kwenye mitandao ya kijamii.
Nilipokunywa virutubisho vikaitika. Virutubisho vikaitika. Nikinywa sijui mzingi mwili unakubali. Na ndio maana mimi kama ingekuwa sina Mungu, wewe unanitazama hapo, mimi nilikuwa sipo siku nyingi. Fikiri hata ulikuwa miongoni mwa watu walionipiga mawe. Ulikuwa miongoni mwa watu ambao walishabikia kusikia mzee wa upako mlevi. Ulikuwa miongoni mwa hao. Magazeti yote yaliandika habari yangu, huyu ni mlevi. Mitandao yote huyu ni mlevi. Lakini mpaka leo nimesurvive, maana nilikuwa sina hatia. Nilikuwa sina hatia. Sina hatia. Kibibilia sina hatia. Mbele ya Mungu sina hatia. Nilionewa. Na mimi nilijua hii ni saa ya wakati wa uovu. Yesu alisema, Petro, weka panga la hadi mwake. Hii ni saa ya uovu. Hata nikijitetea haisaidii. Mwalimu akanyamaza kimya, hata msalaba. Akaamua akae kimya. Lakini nimeponaje? Kwa maana Mungu alithamini kazi yangu. Aliona uaminifu wangu kwake na kwa watu wake. Aliona moyo wangu. Kwa nini naombea watu? Aliona moyo wangu mtakatifu. Akakataa kunipunguzia miaka, akaniongezea miaka ya kuishi duniani. Hilo tu. Aliona kazi ya Hezekia. Mnapotazama watu hivi, msitazame hela zao. Wala msikimbilie nitakuwa mchungaji, niwe maarufu kama Kakobe, niwe maarufu kama Benhini, niwe maarufu. Hapana. Kitabu maandiko yanasema heshima hii hakuna anayejitwalia mwenyewe. Ni yule ambaye Mungu amemuita. Amemuita. Hasa kama umependa, fuata mstari. Sisemi msiende, wanasema hapa sadaka sio lazima. Sadaka ni lazima. Lazima ilipoandikwa usiende nyumbani kwangu mikono mitupu. Huyu anasema sadaka sio lazima ni mjinga mwingine naye. Anafanya makufuru. Sadaka ni lazima. Lakini ninatoa tahadhari. Utakufa mapema. Utakufa mapema. Kazi ya Mungu haitaki huni. Kumbuka hayo ni maisha ya watu. Sadaka ni damu ya mtu. Ni jasho la mtu. Usiwe kale mamumiani, yale madudu yananyonya damu watu. Usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Usikejeli utu wa mtu. Usisiaki utu wa mtu.
Usitweze utu wa mtu. Usitweze imani ya mtu. Usitweze utu wa mtu na imani ya mtu, usisiaki wala usiitweze. Iheshimishe imani ya mtu kwako kwa kumtendea haki mbele ya maombi yako. Mkifanya hivyo, mtaona mafuriko ya baraka. Mtaona watu mkiwaombea wanaolima vinalimika. Mtapanga mipango itapangika. Na hili nitazidi kulifafanua. Najua huko watasema Zopako tena nadhani najua. Nadhani najua. Nadhani najua. Msilishe sumu watoto wenu. Wao ndugu zako, usilishe sumu ndugu zako. Ifanyeni kazi ya Mungu kwa hofu na matetemeko mengi. Waogopeni watu, muogopeni na Mungu. Ogopeni historia za watu na maisha yao ya kesho ya watu. Waliosalimisha chini ya kivuli chako baba askofu. Na wale wachungaji ambao makanisa yao mnapata mshahara kila mwisho wa mwezi, mchungaji na mshahara. Usiangalie mshahara, mshahara sawa uwepo, lakini angalia maisha ya watu. Mwalimu alisema chunga kondoo. Maana kuna makanisa mengine wachungaji wanapata mshahara. Usiangalie mshahara, angalia maisha ya watu. Wapikie watu chakula kizuri usiku wa manane ukilala kwenye maombi yako. Pika chakula kizuri kwa watu. Wapelekee watu maneno ya moyoni. Usiwapelekee watu kanisani mizaa iliyozidi. Mizaa ni muhimu, utani ni kawaida. Huwezi kuwa mhubiri una utani kidogo. Lakini utani usizidi. Maneno ya maana yanayojenga mifumo ya maisha ya watu kuwaita kwa Yesu yatawale. Yatawale. Wahubiri wachanga, msicheze na saikolojia ya watu. Kwa maana kila wiki mna matukio, mna tukio, tukio hili, tukio. Injili sio tukio. Injili ni mfumo wa maisha. Ni mfumo wa maisha ya mtu ya kila siku, milele na hata milele. Ukiwa na kanisa ambalo ni la matukio, utakuwa na mashabiki. Sasa inakaa ujali, mchukua chako mapema. Unahitaji wajae mashabiki wako, watoe sadaka zao, uhamishie uchumi hizo fedha, pengine ukanunua ndege. Haikusaidii. Sadaka ni sumu. Ni sumu. Bado wanazo sadaka wa juu, wengine wachawi, wengine Wachaga, wengine Wapare, wengine Wanyakyusa, wengine Wajaluo. Hujui damu yao wale watu. Hujui damu yao wale watu. Wengine wafupi, wengine warefu. Wametoka jasho wakapata hiyo fedha. Wasanii mbona wanajaa tu. Nitawapata kileo, leo nitaombea Roho Mtakatifu. Leo si nitaombea maombi ya ukuhani. Hawajaishi ya Roho Mtakatifu, unaanza maombi ya ukuhani. Hawajaishi maombi ya ukuhani, unaanza leo nitaombea habari ya miguu si itakayokaa kulia yote. Hawajaimaliza hilo. Leo nitaombea macho, macho. Leo kesho hawajamaliza, leo nitaombea pua, pua. How come?
Kisima cha maarifa, kisima cha hekima, kisima cha ufahamu katika Mungu. Mzee wa upako Chief Mwantembe. Unahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu na walimwengu. Unahitaji hekima na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani. Unahitaji afya ya akili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili Antony Lusekelo, Chief Mwantembe, kupitia mitandao ya kijamii Instagram Mzee wa Upako _TZ, Facebook Mzee wa Upako TZ, YouTube Mzee wa Upako. Na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment live kila siku za Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mzee wa Upako anakuwa live kwenye mitandao hii ya kijamii akikuletea masomo mbalimbali yenye uungu yatakayobadilisha maisha yako kuelekea viwango vya juu zaidi. Fanya biashara, mkulima, una taaluma, una kipawa, unataka kuishi kama mshindi, ungana na Mzee wa Upako kupitia mitandao ya kijamii kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi saa 5 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Usisahau kupata maarifa kutoka kwa Mzee wa Upako, shuhuda zinazojenga. Mzee wa Upako live kwenye mitandao ya kijamii.
Kanisa la Tanzania linakwenda wapi? Na la Afrika yote. Hawa Nigeria wametuletea ushenzi katika nchi yetu. Hawa Nigeria wametuzalishia wahubiri wahuni katika nchi yetu. Maana uhuni wote umeuchukua Nigeria.
Mnapiga kelele sio manabii wa uongo. Hawa sio manabii, hawa ni wahuni. Serikali inaacha kwa sababu ndio nimesema hapa, haya mambo tunaongea hapa kama familia. Lakini unajua kwa sio nabii. Wewe unajua. Wewe unajua sio nabii wala wewe sio mtume. Unajua kwamba unachofanya hapo unacheza na saikolojia ya watu. Wewe sio nabii wala wewe sio mtume wala wewe hujai kurudisha msukule. Hata mende hujai kurudisha wewe. Unajua kwamba msukule wako ni msukule fake. Unajua. Lakini wewe kuangalia hilo uliangalia watu wajae tu. Na watoe sadaka sumu, sadaka za watu. Umaarufu aina hiyo ni sumu. Soma Biblia. Kama chifu sitaonya, nani atawaonya? Kama mzee wa upako sitasema, nani atasema? Nasema haya kwa heshima ya kanisa. Mwili wa Kristo Tanzania. Nani atasema? Na ndio ile Mungu aliniambia nikiwa Kongo, Yeremia mlango wa 2. Nimekuweka juu ya mitume, ya wafalme, manabii na makuhani ili kubomoa. Ili kubomoa, kujenga na kupanda. Na Mungu Baba akanitahadharisha, watashindana wewe sana, lakini hawatakushinda. Maana mimi niko na wewe kama shujaa mwenye kutisha. Nikiwa Kongo mwaka 2006, sauti nikasikia, ndio nikaja hapa na neno tutashinda. Tutashinda. Ndio wewe unajua sio nabii, unajua. Hata maana unabii hujui. Hata bila ukiambia wewe sio nabii utakataa, maana neno na jina nabii inakuletea hela, inakuletea sadaka. Lakini unajua kwamba wewe sio nabii. Wewe ni mtumishi wa Mungu wa kawaida. Unajua Biblia inavyosema kuhusu kutabiri. Unajua kwamba kutabiri sio sifa ya kuwa nabii. Unajua. Unajua ambavyo watu wanajiandikisha pale, kesho unatoa nabii. Unajua ambao unaweka ilizi kwa nyumba za watu, unasema tumeona kuna kueleza. Unajua. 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 Sasa nasema tufanye kazi ya Mungu kama watumishi wasio na faida. Sikatai, tutabarikiwa, lakini mioyo yetu isiwe kwenye zile sadaka za watu, fedha za watu, kwenye umaarufu. Tutamkosa Mungu, tutaukosea usafi wa kanisa. Baadaye kanisa litachafuka na watu watapoteza imani na kanisa. Japokuwa Mungu anajitegemea, lakini ubaya huu ambao unafanyika ndani ya kanisa leo utaondoka na watu, utaondoka na maisha ya watu. Wote tutakufa, lakini nakwambia piga mahesabu, wahubiri wangapi ambao wanakufa pua zimepasuka? Mnaomba, utafikia je kuambia watu kama Mungu hayupo? Baba wewe ndio Mungu mwenyewe, mponye mtumishi wako. Jawa yuko nijibu tu. Baba wewe ndio Mungu mwenyewe, huyu mtumishi wako. Bado mnabadilisha madawa ya bluu, ya njano, ya kijani.
Kisima cha maarifa, kisima cha hekima, kisima cha ufahamu katika Mungu. Mzee wa upako Chief Mwantembe. Unahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu na walimwengu. Unahitaji hekima na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani. Unahitaji afya ya akili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili Antony Lusekelo, Chief Mwantembe, kupitia mitandao ya kijamii Instagram Mzee wa Upako _TZ, Facebook Mzee wa Upako TZ, YouTube Mzee wa Upako. Na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment live kila siku za Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mzee wa Upako anakuwa live kwenye mitandao hii ya kijamii akikuletea masomo mbalimbali yenye uungu yatakayobadilisha maisha yako kuelekea viwango vya juu zaidi. Fanya biashara, mkulima, una taaluma, una kipawa, unataka kuishi kama mshindi, ungana na Mzee wa Upako kupitia mitandao ya kijamii kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi saa 5 asubuhi mpaka saa 10 jioni.
Usisahau kupata maarifa kutoka kwa Mzee wa Upako, shuhuda zinazojenga. Mzee wa Upako live kwenye mitandao ya kijamii.
Kama isho Bwana majeshi, Injili sio biashara. Injili ni utumishi wa Mungu uliotukuka. Injili ni kazi takatifu yenye miko na maadili yake. Narudia, Injili sio biashara. Na wengine leo wamekuwa wachungaji, wengine manabii kwa sababu ya kiburi. Umekataa kukaa chini ya uongozi. Wewe haujaitwa kuwa mchungaji, wewe ni mwimba sifa tu. Wewe ni mzee wa kanisa tu. Wewe ni shemasi wenda, lakini umejiinua, umejikinai. Umetamani ukubwa. Ndio maana una mahubiri mengi ya kukopi kopi. Hakuna mahubiri unapata kwenye usingizi wewe Mungu anakupa. Unakopi kopi tu. Unakopi kwa mzee Upako, unakopi kwa Kakobe, unakopi kwa Benny Hinn, unakopi kwa TB Joshua, unakopi kopi tu. Huna kitu chako Mungu amekupa kwa njia ya Roho Mtakatifu bila kukiuka vigezo vya Biblia. Huna. Haiwezekani Mungu amekuita duniani uwe photocopy. Wewe kama photocopy inabidi urudi kwa ile original. Mtu wa Mungu hakopi. Huwa anataka tu mkono wa shirika kwa waliomtangulia basi. Lakini ana kitu chake. Hiyo ni ishara Mungu hajakuita. Wewe ni kiongozi wa sifa tu. Wewe ni mpiga gitaa. Wewe ni mpanga viti kanisani. Ndio wito wako. Kaa mahali Mungu anataka ukae. Usijiinue. Kaa mahali Mungu anataka ukae. Usikae kiti ambacho cha kwako. Sinaomba kivuli, nataka nifue huduma. Ufue huduma wapi? Nenda kati kwa mchungaji wako kule kwanza, akuwekee mikono. Mimi napata simu nyingi toka mikoani Dar es Salaam hapa. Wewe mzee wa upako, tunataka chuo chini yako. Naulizaga, nani askofu wako? Nataka ushauri, mzee wa upako, nataka ushauri. Nani askofu wako? Nenda kwa askofu wako. Nenda kwa askofu wako akupe ushauri. Siwezi kushauri mtoto wa familia nyingine. Mimi ni chief. Sio chifu jina tu la kicheo, mimi ni chifu wa Kinyakyusa, Mwasandube, Mwantembe. Hakuna chifu ambaye anaishi maisha bila itifaki. Sio itifaki hapa, itifaki ya moyo, damu yake inakataa. Sasa wengine hapa nyinyi wala hata ukiangalia pumzi ulionayo haifiki miaka 7, wewe utakuwa hoi huduma yako hiyo. Unakopi kopi tu mahubiri, hata ubiri wewe una ujumbe, unakopi kopi tu. Leo unamuiga TB Joshua, huna cha kwako ambacho Mungu amekupa. Unamwiga Benny Hinn wewe, huna cha kwako. Unamwiga mzee upako wewe, mzee upako tu. Maji ya upako, maji ya upako mlipata wapi? Mafuta ya upako mlipata wapi? Neno upako mlipata wapi? Simseme hapa. Baba yako akiroho anahubiri upako. Kanisa lako ya TAG nahubiri mafuta ya upako au unakosali. Kuna bango mtaona bango na picha mlipata wapi? Mabango yenye picha si kwa chifu. Mimi ndio mhubiri wa kwanza kuweka bango, picha bango. Na kule redio ya Kurasini ile Suzi ya Mbezi Beach wakawa wanapiga vita, ameweka bango yenye picha yake. Leo kila mahali bango, sikatai. Hata mimi ndio hiyo kawaida. Mungu alianzia kwa Musa, akaja kwa nani? Lakini unakiri kwamba chifu general mzee wa upako aliweka misingi, sisi tunajenga. So upako ndio ametumia bilioni 3 kwenye ma TV kuintroduce neno upako katika nchi, kwamba mzeituni una nguvu ya kuponya ukiombewa, maji yana nguvu ya miujiza ukiombewa. Hiyo power mzee wa upako ndio introduce katika nchi hii. Akapigwa vita kwenye TV za Mbezi Beach kule, maji usiombee maji, maji ni ufunuo, ni jina la Yesu. Akakataa, akasema maji ya upako, maji ya upako. Akaintroduce kwa fedha yake, akavumilia mawe yote kuhusu vitu vifaa vitakatifu. Leo tunapita bora kwenye mteremko, kwa maana kuna mtu alilipa gharama ya fedha yake na gharama ya utu wake, maana alitukanwa, aling'ongwa. Nilikuwa nimilikia ikifika usiku nasoma matusi, Freemason, mshirikina wewe, sio Mkristo, sio lolote, tapeli. Nivumilia kwa miaka 17.
Leo unasikia maji ya upako, watu wanakimbilia hivi, mafuta ya upako hivi. Lakini mimi nilipa gharama. Kwa hiyo sina maana watu wasifanye vile, ndio injili, labda injili iende mbele. Lakini leo ninakiri kwamba tulikuta injili hii kwa mkono wa mzee upako. Ufunuo huu Mungu ametupa, amepitishia kwa huyu mzee. Kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika, katika jina la Yesu aliye hai. Narudia tena, injili ni kazi iliyotukuka, takatifu, tukufu, yenye maadili yake. Na maadili ya injili yako ndani ya Biblia. Yaheshimiwe, yatunzwe, yazingatiwe. Huwezi kaa kando, huwezi toka barabarani wengine wapite waende wamtumikie Mungu wao. Toka njiani. Kama hautatoka kwa hiari, Mungu atakutoa kwa lazima. Kama hautatoka kwa hiari, Mungu atakutoa kwa lazima. Asante kunisikiliza, nawatakia kila la heri. Mungu awabariki wote katika jina la Yesu aliye hai. Amen.
Kisima cha maarifa, kisima cha hekima, kisima cha ufahamu katika Mungu. Mzee wa upako Chief Mwantembe. Unahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu na walimwengu. Unahitaji hekima na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani. Unahitaji afya ya akili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili Antony Lusekelo, Chief Mwantembe, kupitia mitandao ya kijamii Instagram Mzee wa Upako _TZ, Facebook Mzee wa Upako TZ, YouTube Mzee wa Upako. Na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment live kila siku za Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mzee wa Upako anakuwa live kwenye mitandao hii ya kijamii akikuletea masomo mbalimbali yenye uungu yatakayobadilisha maisha yako kuelekea viwango vya juu zaidi. Fanya biashara, mkulima, una taaluma, una kipawa, unataka kuishi kama mshindi, ungana na Mzee wa Upako kupitia mitandao ya kijamii kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi saa 5 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Usisahau kupata maarifa kutoka kwa Mzee wa Upako, shuhuda zinazojenga. Mzee wa Upako live kwenye mitandao ya kijamii.